Nikizungumza kwa ufupi, hii ni dira ya pili ya muda mrefu, ukiacha ile ya mwaka 2000 kwenda 2025. Hii ni dira ya pili ambayo inaanza 25, inaanza mwaka 25 26 kwenda mpaka mwaka 2050. Kwa rais wa kwanza kutengeneza dira ya muda mrefu alikuwa rais wa awamu ya tatu, alitengeneza, alilaunch, alizindua dira ya miaka 25, na kwa hiyo Rais Samia Suluhu Hassan anakwenda kuwa rais wa pili kutengeneza au kushiriki, kwa sababu dira ni ya wananchi, dira sio ya rais, dira sio ya serikali, dira ni ya taifa. Kwa yeye anakuwa rais wa pili kuongoza taifa hili kutengeneza na hatimaye kuzindua dira ya miaka 25 ambayo inakwenda kumalizika mwaka 2050. Dira hii kama ambavyo wengi mmepata kusikia na mmeona na mmejadili, ni dira ambayo inafikiriwa kutengeneza uchumi wa takriban dola trilioni 1 itakapofika mwaka 2050. Ukizungumza kutengeneza uchumi wenye ukubwa wa dola trilioni 1 itakapofika mwaka 2050, unamaanisha nini? Kwa sasa nchi ambazo zina uchumi wa kiwango hicho cha dola trilioni 1 kwenda mbele zipo 19 tu duniani, na wanajiita ni trillion dollar club, kwamba hizi ni nchi ambazo zina msuli mkubwa wa kiuchumi na zipo 19 duniani. Kwa sisi kama nchi tumefikiria kwamba tufike ukubwa wa uchumi huo. Sisi kama taifa tumefikiria kwamba tufike ukubwa wa uchumi wa namna hiyo. Ukizungumza kuwa na uchumi wa dola trilioni 1, kwa leo Afrika hakuna hata nchi moja ambayo imefika hata nusu ya uchumi huo. Na nchi ambayo ni kubwa kiuchumi Afrika, Afrika ya Kusini, ina uchumi unaokaribia dola bilioni 400. Kwa mantiki nyingine, unapozungumza kujenga uchumi wa dola trilioni 1, unazungumza kujenga uchumi mkubwa mara mbili na nusu ya nchi ya Afrika ya Kusini ya leo. Ukitaka kujua ukubwa wa assignment hiyo, maana yake fanya scanning uone miundombinu ya reli, umeme, barabara, huduma kwa nchi ya Afrika ya Kusini, ndipo uone kwamba sasa una kazi ya kutengeneza mara mbili ya hicho, mara mbili na nusu ya hicho, ndio kazi ambayo iko mbele yetu. Kwa hiyo katika msingi huo inaonekana kabisa na imekubalika kabisa na wote, kuanzia Mheshimiwa Rais, sekta binafsi pamoja na wadau wengine wa maendeleo kwamba malengo tuliyojiwekea ni makubwa. Lakini malengo kuwa makubwa haimaanishi hayawezekani, haimaanishi hayatekelezeki. Inamaanisha kwamba inahitaji kufanya zaidi ya tunavyofanya au ambavyo tumekuwa tukifanya. Inahitaji kufikiri tofauti na ambavyo tunafikiri au zaidi ambavyo tumekuwa tukifikiri. Inahitaji kufanya zaidi ya ambavyo tunafanya. Uchumi wetu wa leo unakadiriwa kuwa dola bilioni 85. Ukizungumza kufika dola trilioni 1 katika miaka 25 ijayo, unazungumza kuukuza huu uchumi takriban mara 12 hivi. Unaona ukubwa wa kazi ambayo iko mbele yetu. Lakini hiyo haimaanishi kwamba haiwezekani. Nchi kadhaa zimeweza kukuza chumi zao mara 11, 12 katika miaka 25, ikiwemo Korea ya Kusini, ikiwemo Vietnam na nyingine ambazo sio kubwa sana. Napenda kuzitoa hizi kwa sababu mifano hii kwa sababu ya ukubwa wake. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya ni malengo makubwa, lakini yameshapata kufikiwa na wengine, lakini sio wengi. Kwa hiyo ni kwa sababu walifanya, ni kwa sababu sio jambo ambalo mtu yeyote anaweza akalifikia, sio jambo ambalo nchi yoyote inaweza akalifikia. Lakini jambo jingine katika muktadha huo huo wa huu uchumi mkubwa ambao tunafikiria kwamba lengo hili la trilioni 1 ni kubwa sana, upande wa pili tunalenga kwenye dira yetu kutengeneza uchumi ambao wastani wa pato la mtu kwa mwaka utafika takriban dola 7,000.
Ukitazama wastani wa pato la dola 7,000 hauoni likiwa kubwa sana, hasa ukizingatia kwamba mwaka 2050 kuna mabadiliko makubwa ya kimaendeleo ambayo yatakayopatikana kwa maana ya dunia yetu kwa ujumla, Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa nini wastani wa pato la dola 7,000 kufikia 2050 halitishi, lakini ukubwa wa uchumi wa dola trilioni 1 kufika 2050 inatisha? Ni kwa nini? Ni kwa sababu kubwa moja tu, kwamba ongezeko la watu Tanzania ni kubwa kuliko wastani wa dunia na kuliko wastani wa Afrika. Na hii ni moja sasa ya changamoto ambayo tunabadilishana mawazo sasa kama wanajamii, kama wananchi, kwamba population control inapaswa kuwa moja ya intervention ya kufikia dira ya mwaka 2050. Tunapenda au hatupendi, growth ya population yetu, kasi ya ongezeko la watu Tanzania ni changamoto kwenye kujenga uchumi na ustawi. Najua kuna mjadala hapo, lakini huo ndio ukweli kwamba wastani wa ongezeko la watu duniani kasi yake ni 1%. Kasi ya wastani wa ongezeko la watu Afrika ni 2%. Kasi ya ongezeko la wastani, kasi ya wastani, I mean, kasi ya ongezeko la Tanzania ni 3% na kuendelea. Kwa hiyo tuna kasi kubwa ya kuongeza watu kuliko wastani wa dunia na kuliko wastani wa Afrika. Projection, makadirio yanaonyesha kwamba itakapofika mwaka 2050 Tanzania itakuwa miongoni mwa nchi zenye watu wengi duniani. 10. Itakuwa top 10 ya idadi ya watu duniani. Are we proud kuwa top 10 ya idadi kubwa ya watu duniani au kuwa top 10 ya uchumi bora duniani? Jibu ni wazi kwamba tungetamani kuwa kwenye top 10 ya ubora wa maisha duniani, ya ubora wa uchumi duniani. Kwa hiyo moja ya intervention ni hiyo kwamba lazima tujadiliane kwamba kasi yetu ya ongezeko la watu ni changamoto kwenye kuelekea kwenye dira hiyo, na kwa moja ya intervention ni hiyo. Population duniani na kwenye uchumi ina picha mbili. Picha ya kwanza ni mtaji, lakini picha ya pili ni liability. Picha ya kwanza ni mtaji, lakini picha ya pili ni mzigo. Kwenye nchi maskini, ongezeko kubwa la watu ambao hawana uwezo wa kuwafanya familia zao wapate afya bora na elimu bora, kwa sehemu kubwa inakwenda kuwa mzigo wa serikali kufanya hivyo. Na ikiwa mzigo kwa serikali, changamoto yake ni ubora wa hayo maarifa na hiyo afya itakayotolewa. Kwa hiyo nazungumza hii kwa kirefu kidogo kwa sababu moja ya misingi mikubwa ya kufikia malengo makubwa tunayotazama kwenda 2050 ni kuwa na watu wenye ubora. Watu wenye ubora ndio sarafu ya dunia. Human capital ndio sarafu ya dunia. Dunia haishindani kwa kiasi cha dhahabu wala mafuta wala mito wala milima. Dunia inashindana hasa kwenye ubora wa watu ulionao. Profesa mmoja mkuu wa chuo kwenye India Institute of Technology mwaka 2007 alikuwa anasema kwamba wakati Marekani inanunua TV kutoka Afrika Kusini, kutoka Korea Kusini, magari kutoka Japan, inanunua pombe kutoka Scotland, Marekani inanunua wataalamu wa IT kutoka India. Kwa akawa anasema wako proud na chuo chao kwamba akigraduate mtu degree anaweza akafanya kazi popote duniani. Kwa wakati Afrika inauza raw material, wengine wanauza wataalamu huko duniani. Kwa hiyo huko ndiko ambako tunakofikiria. Na sasa kama msingi ni huo wa kutengeneza watu wenye maarifa wanaoweza kushindana duniani, tutahitaji uwekezaji mkubwa sana kwenye elimu, kwenye afya, kwenye lishe, ili kutengeneza watu wenye ubora wa kiasi hicho. Lakini ili tuweze kuwa na msumo wa kutengeneza watu wenye ubora wa kiasi hicho kwa uwiano mzuri, population control ni moja ya intervention. Mzigo unakuwa mkubwa kama idadi ni kubwa kuliko uwezo wenu. Huo ni upande mmoja. Lakini kwenye upande huo, katika jambo hilo, tunapozungumza kujenga uchumi mkubwa wa kiasi hicho, Tunazungumza kufanya uwekezaji mkubwa wa miradi mikubwa, miradi mingi itakayoweza kujenga uchumi wa kiasi hicho. Kama nchi, kwa sehemu kubwa, kwa muda mrefu, uwekezaji mkubwa umekuwa ni public investment, ni uwekezaji ambao unafanywa na serikali.
Mimi naomba nikazie mambo machache kwa sababu Dr. Yasinta ameeleza mengi. Jambo la kwanza, tunapokuwa tunajadili sekta binafsi Tanzania, tunapaswa tuelewe sekta binafsi Tanzania ina hali gani. Sasa mkurugenzi wa PPPC anaweza akatueleza vizuri, kwa sababu unapoongelea ubia wa pande mbili, lazima pande mbili ziwe zimelindwa vizuri zote mbili. Sasa sekta binafsi Tanzania ina hali gani? Je, tuna sera ya sekta binafsi ukiacha ya PPP? Je, sera hii kama ipo ni bora kiasi gani? Na sera hii inailengaje sekta binafsi yenyewe kabla haijaanza kufanya ubia na serikali? Kwa mkurugenzi utatueleza kama ipo. Mimi kwenye pitapita zangu nimekutana rasimu ya 2013, sijui kama kuna sera hiyo. Lakini jambo la pili ni kwamba sekta binafsi, ninatamani kuona sekta binafsi, pamoja na kwamba tunawakaribisha wawekezaji wote duniani, lakini natamani kuona sekta binafsi tunayoisisitiza na kuipa vipaumbele na motisha zaidi iwe sekta binafsi ya wazao. Hiyo ndio tunayopaswa kuitilia mkazo na kuikuza. Uchumi tunaolenga kuufikia utakuwa imara na utabaki kuwa imara kama tuna sekta binafsi ya wazao yenye nguvu. Hilo ni jambo la pili nilipenda kusisitiza. Lakini tafakuri yangu baada ya mawasilisho yote, ninachokiona mimi cha msingi, kwa kweli kazi ni kubwa. Uchumi wa dola trilioni 1 sio uchumi mdogo, ni mkubwa sana. Na pato la mtu mmoja la dola za Marekani 7,000 ni mbali sana. Sasa hivi kwenye kama 200 hivi. Tunahitaji kufanya kazi kubwa kwelikweli. Lakini leo naona ni mambo matatu ya msingi ambayo tunapaswa, ili tufike huko, tunapaswa kufanya nini? Moja, lazima tuwe na uchumi wa sasa unaoweza kugharamia shughuli zote za sekta zote tunazojadili hapa. Lazima tuwe na huo uchumi wa kulisha sekta zote hizi. Lakini jambo la pili ni wataalamu. Huwezi kubadilisha mipango kuwa matokeo kama huna wataalamu. Sasa kwa sisi sasa hivi, moja ya msingi ambayo uko kwenye dira ni maendeleo ya watu, kuendeleza watu. Lakini kwenye jambo hili duniani lazima tuwe wa kweli, hatujafanya vizuri sana. Tanzania sasa hivi kwenye Human Development Index ni nchi ya 165 kati ya nchi 190. Hatujafanya vizuri sana. Kwa hiyo tunapaswa tuwekeze sana kwa watu. Lakini jambo la tatu ni mazingira ya biashara. Tukoje kwenye mazingira ya biashara? Tunapoongelea sekta binafsi pamoja na halmashauri tunazoongelea hapa, serikali za mitaa, ili watu wawekeze kwenye serikali za mitaa wanahitaji mazingira ya utulivu, sera na sheria zinazotabirika. Sasa hapa pia kwenye mazingira ya biashara duniani hatujafanya vizuri sana. Tunahitaji kuyafanya mazingira haya ili tuweze kuvutia wawekezaji wengi zaidi ndani ya nchi, lakini pia kwenye halmashauri zetu. Sasa nitoe mifano michache kwenye hasa jiji la Mwanza, kwa sababu sisi hapa tuna fursa. Leo mkutano huu uko Mwanza. Sasa tunaweza tukafanya vitu gani serikali za mitaa za Mwanza, lakini nchi nzima pia unaweza kuchukulia kutoka Mwanza. Sasa niende kwenye uchumi. Mwanza nitoe mfano mmoja mmoja. Mwanza tunaweza tukawekeza kwenye fukwe, angalau kutoka hapo Mchelele utokezee Malaika Resort, fukwe za kisasa. Sekta binafsi inaweza ikashirikiana na serikali za mitaa kutengeneza fukwe nzuri za kisasa ambazo kimsingi tunakuza uchumi. Hiyo ni kwenye lengo la kwanza la dira ambalo ni swala la uchumi. Lakini lengo la pili ni swala la maendeleo ya watu ikiwemo afya, elimu na masuala ya maji. Mimi nitoa mfano mmoja tu. Hapa tunaweza tukawekeza kwenye mfuko mmoja wapo, sekta binafsi ikashirikiana na serikali ya mitaa, tukapata mfuko wa afya au tukapata mfuko wa elimu.
Tukabadilisha kabisa mazingira ya elimu, mazingira ya afya kwenye mkoa wetu au nchi yetu. Lakini tunayo lengo la tatu la dira, masuala ya mazingira. Sasa tuna changamoto kubwa ya mazingira duniani, sio sisi, hasa mabadiliko ya tabia nchi. Mimi natoa mfano mmoja tu. Halmashauri na sekta binafsi wanaweza wakafanya nini? Kwa sababu kuna changamoto kubwa ya kudhibiti taka Tanzania, na kwenye miji yetu inayokuwa kama jiji la Mwanza, sekta binafsi inaweza na serikali ya mitaa wanaweza wakashirikiana katika kukusanya taka, kuzichakata kuwa mali. Lakini utaalamu mkubwa huko sekta binafsi. Lakini serikali yetu ya mitaa inaweza kutusaidia kwenye mitambo, lakini pia na eneo zuri la kuweza kufanya uchakataji huu. Lengo la mwisho la dira, hapa nimepita kwenye malengo ya dira yako manne, ni suala la teknolojia. Lengo kubwa la nchi miaka 25 ijayo ni kuwa na angalau serikali za mitaa, huduma za serikali zaidi ya 50% ziweze kuwa za kidigitali, lakini wananchi zaidi ya 70% wawe na uwezo, ujuzi huo wa masuala ya kidigitali. Sasa tutafanyaje nchi nzima? Mradi mmoja tunaweza tukafanya. Arusha ni mfano mzuri. Kuna mradi mmoja, kuna kituo kinaitwa Westworld. Vijana wanaenda pale wanajifunza mambo ya teknolojia, graphics, innovation na nini. Lakini halmashauri, sasa naongelea jiji la Mwanza kwa sababu tuko Mwanza, serikali za mitaa unaweza tukaamua tukawa na kituo kwenye kila halmashauri kimoja, innovation hub au cha ubunifu, ambao ni ushirikiano wa sekta binafsi na sekta ya umma au serikali za mitaa. Vijana wetu, watu wetu wakawa wanaenda kujifunza, lakini kiwe na miundombinu ya leo, kiwe na miundombinu ya kisasa, ili tuweze kufika kule tunakokuhitaji. Sasa mwisho, kwa sababu ya muda, mwisho ni kwamba kazi tunayoendelea kuifanya kama taifa ni kazi kubwa sana. Sasa kazi hii kama nilivyosema, tunahitaji hayo mambo yote. Mambo yote haya yanahitaji utashi, lakini sisi tunapaswa kuyafanya kwa juhudi kubwa zaidi. Sasa juhudi hizi zote zinahitaji mazingira. Sababu tunaongelea ubia, tuna upande wa serikali public, lakini tuna upande wa sekta binafsi. Sasa sekta binafsi inahitaji ulinzi, serikali haihitaji ulinzi, sekta binafsi inahitaji ulinzi. Lakini ulinzi huu unapaswa kuonekana kwenye maandiko kama nilivyosema. Ni lazima tuwe na sera zinazotabirika. Kabla mwekezaji hajaweka pesa yake, aweze kujua mwaka mmoja, miaka miwili ijayo, hatatokea mtu asubuhi anaamka anafunga biashara, hatatokea mtu anaamka anafunga mradi. Kuwe na sera zinazotabirika. Lakini pia uchumi tunaoongelea, kwa sababu dira inajadili pia uchumi jumuishi. Uchumi jumuishi maana yake ni nini? Uchumi jumuishi usiomwacha mtu nyuma, asiache mtu kwenda wapi? Kwanza katika kuzalisha, kila mtu azalishe, lakini na katika kutumia na katika kunufaika. Hapa tunarudi kwenye makundi. Watu wenye ulemavu wanapaswa kushiriki kwenye uchumi, tusiwaache nyuma. Akina mama washiriki kwenye uchumi, wasiachwe nyuma. Tunarudi kwenye makundi mengine ya kijamii. Hiyo ndio tafsiri ya uchumi jumuishi. Na ili tuweze kufika tunapotaka kama taifa, lazima kila mtu ashiriki kwenye kuijenga keki ya taifa, katika kuitengeneza na katika kuila pia. Asanteni sana.
Asante.
Kwa bahati mbaya bado tunazo changamoto kadha wa kadha. Nikiwa Brazil tulijaribu hata kuleta wawekezaji katika maeneo mbalimbali, na wengi walipenda kuingia katika mfumo wa PPP, lakini tukabaini bado tuna changamoto kadha wa kadha, na mojawapo Ni ukweli usiopingika tuseme kwamba bado pengine taasisi na ofisi mbalimbali za serikali haziongei bado lugha moja. Kwa hiyo unatoka ofisi moja unakwenda nyingine, thinking sio ya aina moja. Lakini basi katika uchambuzi wangu pia nikabaini labda yako maeneo matatu tunahitaji kuyafanyia kazi. Eneo la kwanza, tuna uzoefu wa miradi ya PPP kadhaa, na mingi katika hiyo ina changamoto mbalimbali. Sasa sidhani kama tumekwisha tafuta fursa ya kufanya utafiti katika miradi hiyo tuone vyanzo vya changamoto ni nini. Na wito wangu sasa kwa kituo cha PPP, ndugu yangu Kafulila, wewe unajua sio mara ya kwanza kujadili mambo haya, tulishakutana huko in the past. Nafikiri ufanyike utafiti wa kina, changamoto ni nini. Eneo la pili complicated kidogo, Dr. Masui amesema tusilete complications hapa, lakini nafikiri tumekuwa tuna avoid serious discussions tunapokuwa tunaongea juu ya PPP, na hapa ninataka kuhusia swala la political economy analysis. Unajua, ukizungumzia juu ya political economy, Profesa Mkandala, nakumbuka mwalimu akiwa anahutubia bunge kule South Africa aliwahi kusema kuzungumzia mambo ya ujamaa unahitaji wakati mwingine kwa sasa kuwa na akili kama ya mwendawazimu hivi, kwa sababu ni mambo ambayo pengine watu wanaona yamepitwa na wakati, lakini mimi nafikiri ni lazima turudishe tena zile political economy analysis, kwa sababu kwenye political economy analysis tunazungumzia mahusiano ya siasa, uchumi na sheria. Tunapozungumzia PPP mara nyingi tunagusa sheria, lakini tunaacha kugusia masuala ya uchumi na siasa na namna yanavyoweza kuathiri sheria. Kwa kifupi tu na kwa tafsiri yangu, tukizungumza juu ya political economy tunazungumza juu ya uzalishaji wa utajiri na ugawanaji wa mapato ya uzalishaji huo. Dr. Ntui alipokuwa anatoa comment zake alizungumza juu ya utengenezaji wa keki na ugawanaji wa keki hiyo. Kwa hiyo essentially alikuwa anazungumza juu ya political economy analysis. Sasa PPP inalenga kuzalisha utajiri, lakini ukishazalisha huo utajiri tunagawanaje? Kwa uzoefu wangu nilivyoshughulika na mikataba hiyo mingi ya PPP, changamoto kubwa imekuwa ni kwenye swala la kugawana matokeo ya utajiri uliozalishwa kutokana na PPP na sio swala lenyewe la kuzalisha utajiri huo. Jambo la tatu linahusu sheria. Mwisho wa siku mambo haya yote yatawekwa katika sheria. Ndugu yangu David amezungumza juu ya ukweli kwamba tuna sheria nzuri ya PPP na tulishirikiana pamoja hata ile mwaka 2017 nafikiri 18 ilipokuwa yanafanyika mabadiliko ya pili ya sheria ya PPP, kwa sababu ya sheria ilitungwa mwaka 2010, 2013 mabadiliko ya kwanza, 2018 nafikiri kama sio 19 mabadiliko ya pili, 2023 mabadiliko ya tatu. Tuna changamoto kubwa tunapokuwa tunaangalia sheria. Mara nyingi tunaangalia ile sheria yenyewe inayohusika, kama katika swala hili ni sheria ya PPP, lakini tunalazimika kuangalia sheria zote ambazo zinaweza kuwa na athari kwenye mambo ya public private partnership. Sheria ya mikataba kwa mfano inahusika.
Kwa sababu PPP ni mikataba. Lakini tuna kitu kipya kinaibuka kinaitwa comparative contract law. Sio sheria ya kimataifa, lakini kuna misingi inayoibuka kutoka nchi mbalimbali. Lakini tunahitajika kuangalia sheria ya uwekezaji, na hapa tuna sheria ya uwekezaji ya Tanzania, lakini tuna sheria ya kimataifa ya uwekezaji. Ukizungumzia sheria ya kimataifa ya uwekezaji, kuna changamoto nyingi sana, na kila mara nilipopata fursa ya kuzungumza hili nimeeleza. Ndugu yangu tena David Kafulila amezungumza juu ya kushindwa kesi katika uwanja wa kimataifa. Katika mazingira mengi sio sababu zinazotokana na udhaifu wetu, lakini ni sababu zinazotokana na mfumo wa sheria wa kimataifa. Ningetamani kupata siku nzima ya kulieleza hili kwa sababu ni kati ya maeneo ambayo nimekuwa very passionate about. Lakini tuna sheria nyingine za kisekta na imeelezwa na wawasilishaji hapa. Kuna maeneo mahususi kwamba mtu anataka kuwekeza kwenye masuala ya nuclear na kadhalika na kadhalika. Je, tuna utayari wa kisheria katika eneo la nuclear kuweza kuita wawekezaji? Kwa kuhitimisha, nirudie tena kwamba iko haja ya kupitia historia ya miradi ya PPP na kufanya utafiti wa kina kwa nini tumekuwa na matatizo katika miradi hiyo. Lakini la pili, kama nilivyosema, tuangalie juu ya kuinvoke political economy analysis katika masuala ya PPP, na la tatu tuangalie sheria katika mawanda yake yote, tusiangalie tu sheria ya PPP. Vinginevyo unaweza kushangaa kwamba kwenye sheria ya PPP huko vizuri, lakini kuna sheria nyingine zinakubana. Bilateral investment treaties kwa mfano, wewe utaingia hapo makubaliano na mwekezaji, lakini kama mna bilateral investment treaty na nchi ile, maana yake ile nayo itatumika. Asante sana.